Wachawi wanaogopa kwamba kile walichokifanya pale ndani inawezekana kwamba hawa watu wenye ndugu, baada ya kutoa taarifa kwamba yule ndugu yao amekufa, watu watakimbilia. Sasa hawa wanaokimbilia wanaweza wakaja watu wenye macho yao wakatazama, wakaona kwamba huyu sio mtu, ili gomba la mbizi, ndugu yetu yuko wapi? Sasa wakitokea watu hao, mambo yasiwe mengi, ndugu yao huyo nyuma ya mlango. Kama hajatokea ndio inafika pahala, wana ndugu, mnaandaa mipango ya mazishi, mnakwenda malaloni, mnazika. Wachawi nao wapo, mnatoka malaloni mnarudi nyumbani. Wachawi wapo, mnakaa kikao, jamani, ubani tulipata wapi? Sanda tulipata wapi? Kaburi tumechimba vipi? Mchele. Mnapanga 40 itakuwa lini? Wanandugu mnatawanyika, mnaondoka. Baada ya kutawanyika wanandugu, wachawi nao wanakaa kikao chao, jamani, tayari wameshakubali wale kama ndugu yao kafa. Sasa wanamchukua rasmi yule ndugu yako, wanampeleka huko alipopanda, na huko anapopelekwa haitwi tena Mariam, haitwi tena Aisha, haitwi tena Juma wala Sadi. Kule anapopelekwa anaitwa jina moja kati ya majina mawili, aidha ataitwa Ndondocha ama ataitwa Msukule. Kule aenda kufanyishwa kazi za kichawi pamoja na kazi za kijamii. Msukule wanapewa nguo za watu wanafua. Msukule wanatumwa masokoni, Msukule wanatumwa uchawi kuleta katika majumba yenu wakati wenyewe mmelala. Msukule wanalimishwa mashamba, Msukule wanafanyishwa kazi mbalimbali, lakini kule wanapohifadhiwa hawajajengewa nyumba kubwa kama hii. Msukule wanawekwa katika chumba kimoja, hata kama wako 80, hata kama wako 40, wanaume, wanawake, watoto, wakubwa, wasichana na wavulana, wote wanakaa katika chumba kimoja. Akili zao zimebadilishwa, wanaishi kama wanyama. Msukule hawana muda wa kuulizana kwamba wewe ulikuwa unaitwa nani, ndugu zako akina nani, kabila gani wewe. Msukule muda huo hawana. Msukule kila mmoja akimtazama mwenzie anamcheka denga linawatoka. Tazama, hawa ni viumbe kama sisi, binadamu wenzetu, wengine ndugu zetu, wazazi wetu. Tazama, wanatamaniana hawa. Baada ya kutamaniana msukule, hawana muda wa kutongozana wala hawana muda wa kuongopeana kwamba mimi nakupenda, nikinywa maji nakuona kwenye glasi, usiku silali nakuota. Muda huo msukule hawana. Msukule wakitamaniana, wanadandiana, shughuli inaendelea. Wale wengine waliobaki wanatazama, wanacheka kama wanaangalia utumani, denga linawatoka. Tazama, inawezekana lile tukio analofanya pale msukule, inawezekana ule msukule wa kike ukapata mimba. Baada ya kupata mimba, msukule wa kike apelekwi zahanati, apelekwi maabara, apelekwi hospitali, apelekwi kliniki. Kama ile mimba itakuwa kwa uwezo wa la ilaha. Ikifika miezi 9, wale wale wachawi wanageuka kuwa wakunga, wanamzalisha yule mtoto. Anapotoka wachawi wana jina lake yule mtoto, wanamuita mtoto Sela. Huyu mtoto Sela katika taratibu za kichawi hatakiwi kuishi duniani. Wachawi wanampa siku 7 za kuwepo hapa duniani, labda Allah tabaraka wa taala amchukue huyu mtoto kabla ya siku ya 7. Lakini kama Allah atamweka mtoto yule, ikifika siku ya 7 wachawi wanamchukua mtoto yule, kisha wanamuingiza mkuki katikati ya utosi. Yule mtoto anakuwa inna lillahi. Wachawi wanachukua mtoto yule, wanakwenda kumzika. Kaburi lake mtoto yule linakuwa ni urefu wa kwenda chini, urefu wa mkono unapimwa, anachimbwa mwanandani, yule mtoto anawekwa pale ndani. Baada ya kuwekwa ndani ya mwanandani, mtoto yule inachanwa sanda yake katika sikio iliyokuwa juu. Baada ya kuchanwa sanda yake, inachukuliwa kibomba. Kibomba gani? Kinachotokana na tawi la mti wa mpapai. Mpapai ukikwanyua lile tawi pa, ukitoa yale majani unapata kibomba. Kile kibomba ndio kinasimamishwa katika sikio la yule mtoto. Baada ya kusimamishwa, mchawi mmoja anakishika kile kibomba, waliobaki wanamfukia yule mtoto. Baada ya kumfukia, wanachukua alama wanaweka katika kaburi lile, kisha wachawi wanatoka wanarudi majumbani kwao. Ikifika siku ya 7 toka kumfukia yule mtoto, wachawi wanakusanyika tena, kisha wanakupitia wewe nyumbani kwako. Jana juzi shekhe alisema hapa kuna watu hapa mtaani wanaitwa wachawi, aliyakuwa wao chawi Hawaujui hawa wakina nani? Kuna watu walishawahi kulala wakaamka wanajikuta wanachale, aidha katika sura zao, ama katika migongo yao, ama katika vifua vyao, ama katika makalio yao. Wewe ukijiona una chale, jiulize kwamba hizi chale zimetoka wapi. Wapo wanaojiona na wapo ambao hawazioni mpaka waangaliwe. Seme la ilaha illallah. Mwingine analala katika godoro inchi 12 ipya, asubuhi anaamka anamwambia mwenzie, usoni kuna uma, si kuna vidamudamu, si umejikuna, mbona mimi sina kucha, kiwembe iko. Sasa zile chale mnazochanjwa zinaitwa chale tochi. Chale zile zinachanjwa na wachawi. Kazi yake nini chale zile? Zile chale baada ya kukomaa, kwanza zinakutia nuksi wewe uliochanjwa. Dakika zangu zikifika, unazoe mwenyekiti, seme la ilaha illallah. Kwanza zinakutia nuksi. Baada ya kukomaa chale zile, inawezekana unaishi zako hapo maduka mawili, mama wa watu, mfanya biashara mzuri, wewe fundi wa kutengeneza utafunwa, unapika maandazi, andazi kweli. Ukipika andazi, andazi limesukumwa na tui la nazi, ndani kuna iliki mule, andazi likitoka katika mafuta, una uwezo wa kukata wiki, andazi bado jepesi. Andazi ukinywa na chai linaenda, ukinywa na soda usiseme, juisi ndio kabisa, lakini unalitia kwenye beseni, unalipeleka barabarani, andazi halionekani. Kama beseni lilivyokwenda ndivyo linavyorudi. Jirani yako anakuja na beseni lake, kilichokuwa mule hakijulikani kama ni andazi au keki au kitu gani, cheusi. Masaa mawili kishamaliza na beseni lako, wewe iko vile vile. Siku ya pili unabeba tena unayapeleka, siku ya mpaka unaona aibu. Watoto tena wakitoka shule, mama chai, chai iko kwenye chupa, mandazi yako ndani, nichukue mangapi? Chukua unayoweza. Siku zote tunaambiaga chukua matatu, lakini sote tunachukua unayoweza. Hii nuksi. Leo kuna watu wamekuwa na nuksi za ajabu, hawajijui. Leo tunakwenda kwenye mashughuli ya watu, hebu jipime. Shughuli za leo, hatuli chakula kwa pamoja, sahani watu 6 7, hapana. Leo kila mmoja anapewa sahani yake. Uongo kweli? Lakini cha ajabu tunapewa vyakula, kuna mtu hapa hapa anarukwa, mpaka watu wengine wanasema bado huyu, yaani yupo lakini haonekani. Uongo kweli? Maisha ya hapa nayaona magumu, kila siku nalala njaa mimi hapa Chamazi maduka mawili, ngoja niame mimi nihamie Kongowe. Anaama anahamia Kongowe, akifika Kongowe hali inakuwa mbaya kuliko hapa. Kwa sababu gani? Zile chale zile zinawaka, ndio maana zinaitwa chale tochi. Unapofika mji mwingine unaweza ukawakuta watu wanacheza bao, wazee wa watu, wewe ghafla unapita wakaacha shughuli zao wanakutazama, yaani wameziona zile chale, afu wanajiuliza huyu wa wapi, anafikia nyumba gani, mbona wakuangiwa yule? Waswahili wanasema kipya hakinyemi. Ikifika usiku ndo wanakushughulikia kuliko kule ulikotoka. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Tano Inshallah. Tuseme la ilaha illallah. Tazama wale wachawi wanakupitia wewe mwenye chale zako tochi usiku, wakisha kupitia wanakuja na usinga wako wanaochapa katika pembe ya nyumba yako. Muelewe kwamba mchawi huwa haingilii dirishani wala mlangoni. Mchawi anaingilia kwenye pembe ya nyumba, na hata akitaka kukutoa anakutolea kwenye pembe ya nyumba, anaichapa ile pembe ya nyumba. Wewe unanyanyuka kitandani aliyakuwa na usingizi wako, unarudi kinyume nyume mpaka pembe ya nyumba pale unatoka. Baada ya kutoka wanakuchapa tena. Baada ya kukuchapa wewe ndio ambaye unaongoza safari, wanakuelekeza kule makaburini ambapo walipomzika yule mtoto, wanakukatisha katika mitaa hii, mitaa ambayo unapitishwa, ama katika hizi njia ambazo unapitishwa, kuna watu wana macho yao, kuna hali ya hewa wakiona wanajua kabisa kwa upepo huu kuna wachawi wanataka kupita. Mtu anafungua dirisha lake anatazama, kweli anaona wachawi, lakini mbele yao wewe ndio ambaye umechanganya, unaongoza msafara. Mtu anajiuliza, hata mama kibakuli naye kumbe mchawi. Leo tunajitambua kwamba mafriji yetu tuliyokuwa wengi hayagandishi. Mtu akishaona vile anatamani kukucha haraka haraka akahadisie. Sasa baada ya kufika pale kaburini, Wewe kwa kutumia ile chale yako ndio ambayo unamulika katika kile kibomba. Baada ya kumulika, wachawi wanachungulia, wakishachungulia wanageuza msafara, wanakurudisha, na wao wanaenda nyumbani kwao. Siku ya 14 wanakupitia tena, wanakupeleka. Siku ya 21 wanakupitia tena, wanakupeleka. Nini ambacho wanakitafuta wachawi? Niseme nisiseme? Muda wangu umeisha, nitasema kesho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.